Maandalizi ya mafanikio kupitia eneo lako. Unapojiandaa kufanikiwa, yapo mambo mengi unatakiwa kuyazingatia, lakini mojawapo eneo ni kuandaa eneo lako. So utakachokiangalia zaidi hapa ni maandalizi ya eneo lako. Maandalizi ili iweje? Ili ufanikiwe. So mafanikio yako yanategemea umeandaaje eneo. Na labda niseme hivi, wengine hamna tatizo kwenye bidii yenu, ila tatizo liko kwenye eneo lako. Wengine hamna tatizo na hiyo biashara unaofanya, ila tatizo liko kwenye eneo lako. Na wengine tatizo sio bidhaa unayoshughulika nayo. Wengine tatizo sio hao wafanyakazi ulionao. Na wengine hali kadhalika tatizo sio hao wafanyabiashara wenza, yani business partners. Tatizo ni eneo. Na nataka mlijue hii kwa makini, kwa sababu unaweza kuchukua mtaji wa milioni 400 ukaua kwenye eneo ambalo halijawa na maandalizi. Ni hatari sana kuchukua kiasi cha fedha na kukiweka kwenye ofisi ambayo iko kwenye mazingira au eneo lisiloandaliwa, utapoteza kila kitu. Ndiyo, kwa nje unaweza kudhani ni wale watu walioko pale. Wanaweza wakaja watu wazuri. Haya mambo naongea ya note down. Wanaweza wakaja watu wazuri kwenye eneo la biashara, lakini wakaambuliwa, wakageuka kuwa wabaya kwa sababu ya eneo. Eneo au mazingira fulani haya affect tu biashara, yanaweza ku affect marriage, ndoa yako. Yanaweza ku affect masomo, yani elimu yako. Though mimi nitajikita zaidi kwenye mambo ya uchumi, lakini unaweza kuwa affected negatively vitu vingine. Yanaweza ku affect afya. Eneo linaweza kufanya ukaishi maisha mafupi. Eneo, Biblia inaeleza wazi. So nitakuwa nachanganya kidogo maeneo mengi, ndio maana nikasema hili somo nitaliamplify zaidi kuliko lile la mwanzo ambalo linasema ombea mafanikio ya mji wako. So nitaongea vitu vingi tu mle ndani. So eneo ni muhimu, na naomba msisahau. Na hii kanuni uwe nayo unaposafiri eneo lolote ambalo sio eneo lako la asili au uliozoea. Unapoingia mazingira mapya, be very careful. Unaweza ukaafektiwa na environment, either positively au negatively. Now, sio tu kusafiri, unapohama, umeamua kuhamia eneo jingine, lile eneo usiingie kiolela. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba eneo uliloko unaweza ukawa na vitu vizuri, lakini ukaafektiwa na eneo. Tuende kitabu kile cha Ufunuo uone. Ukienda kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 13. Mstari wa 13. Tuanzie 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, ambao ni Yesu Kristo. Sasa tumwangalie Yesu Kristo ananena nini juu ya kanisa la Pergamo. Yesu Kristo aliona nini? Yesu mwenyewe, sio hata nabii, Yesu mwenyewe. Yesu ambaye unamwabudu na unaitumia jina lake. Yesu aliona nini kwenye kanisa la Pergamo? Angalia alichokiona, mstari wa 13. Na pajua ukaapo. Neno ukaapo inaleta sura gani? Eneo. Sema kwa nguvu, eneo. Sema an area. So eneo ukaapo, mazingira ukaapo, location ulioko, Yesu anaijua. Nyosha mkono sema Yesu anajua ninapoishi. Anajua ninapofanyia biashara. Now, rudisha andiko. So maandiko anasema na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nao walishika sana jina langu. Sifa hizo. Sifa ya kwanza, wanashika jina la Yesu. Wala hukuikana imani yangu. Sifa ya pili, hawajaikana imani. Hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa katikati yenu, hapo akaapo shetani. Now, hawa watu wana sifa nzuri mbili. Sifa ya kwanza ni ipi? Wamelishika jina la Yesu. Sifa ya pili, wana imani. Haya, hebu tuje kibiashara. Eneo unaweza kuwa una sifa hizi, wewe unafanya kazi kwa bidii kwenye lile eneo, umeweka mazingira mazuri, furniture nzuri, kama ni frame ni nzuri, mazingira mazuri, umedecorate vizuri, upande wako uko sawa, lakini problem ile eneo umeliweka liko wapi? So Yesu akamwambia, no, sina shida na wewe. Wewe imani yako iko thabiti. Hujawahi kuikataa imani yangu. Biblia inasema walikuwa wanashika imani mpaka walipokuwa wanauawa. Mtu mpaka anauawa anaikamata imani. Maandiko anasema mimi sina shida na imani yako, umelishika jina langu, hujawahi kunikana. Hata palipotokea tribulation, hujawahi kunikana. Hata palipotokea attacks, hujawahi kunikana. Hata watu walipo criticize kwa imani yako, waka question imani yako, hujawahi kunikana. Shida yangu ni moja, kinachokutesa ni mahali uliko. Wengi hapa mnateswa na ofisi uliko. Mnateswa na ofisi ulio, ofisi unayofanyia kazi. Wengi mnateswa na mahali unapofanyia business.
Ule mtaa unakoishi, ile pango ulilopanga ndio problem. So unakuta huna shida ya vitu vingine, mbona unafanya sana kazi? Tena Biblia inasema mtu aliyeuawa, angalia aliyeuawa alikuwa na sifa moja, alikuwa nani? Mwaminifu. Na angalia, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nao umelishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa. Huyu Antipa, msikize Antipa. Hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu, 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 shahidi wangu mwaminifu aliyeuawa katikati yenu, katikati yenu, hapo akaapo shetani. Huyu aliyeuawa alikuwa na sifa gani? Tujibu wote. Huyu aliyeuawa alikuwa na sifa gani? The same. Baadhi yenu hapa ni waaminifu sana wa kutoa tithe. Wengi hapa ni waaminifu wa kutoa sadaka. Mwaminifu wa hili, mwaminifu. Wengine ni waaminifu kwenye kila kitu. But unashangaa your life is sinking. Unashangaa mafanikio hayaji. Yesu anatoa jibu kwamba shida ni mahali uliko. Na ngoja nikuonyeshe baadhi ya tafsiri inavyosema hapa. Now, twende NIV inavyosema. I know where you live, where Satan has his throne. Najua unakoishi ambapo shetani ameweka kiti chake yani cha enzi. Yet you remain true to my name. You did not renounce your faith in me, not even in the days of Antipas, my faithful witness, who was put to death in your city where Satan lives. Umeona neno hapa limeongezeka? Mji. So Biblia Kiswahili inaposema mahali hapo akaapo shetani, neno mahali, Biblia hapa imekuwa specific ya Kiingereza imesema is a city. Kwa hiyo walioenda kwenye jiji ambalo jiji zima, oh my God. Imani jiji zima. Shetani anasema ni jiji langu. Imagine shetani anasema Dar es Salaam ni yangu. Jiji. Kwa hiyo jiji, sijasema Biblia haituambii kwamba ni kaeneo kadogo tu. No. Biblia ya Kiswahili inasema hapo eneo, yani Biblia ya Kiswahili inaonyesha labda ni kaeneo kadogo. Hii inaenda mbali zaidi, inaonyesha jiji, a city. Kwa shetani ana claim this city is mine. Afu busy umeweka ofisi. Alafu umeweka ofisi, haumtumikii shetani, hautoi kafara za shetani, unamtumikia Mungu. So you are fighting the devil direct. Kwa sababu shetani ana claim this is my city. Ukiachana na neno city, inawezekana ni mtaa. Shetani anasema huu ni wangu. Imagine soko zima la sehemu fulani, sasa kutaja majina hapa. Soko fulani unalijua. Shetani anasema it's mine. Imagine mtaa mzima shetani anasema ni wangu. Na sio tu ni wake, ameweka kiti. Kwa hiyo biashara zote ziko kwenye kiti chake. Mnajua maana ya kiti? Kiti, mtu akiwa na kiti chake, sawa? Alafu wewe ukaja ukakaa kiti kwenye kiti. Unaelewa maana yake? Eh? Maana yake umekaa juu yake, maana Yesu amekaa. Maana kiti shetani hiki hapa, na kama ana kiti throne, maana yake amekaa kwenye kiti. Wewe ukijenga unajenga wapi? Juu ya shetani. Na ndio maana Biblia inasema nyumba inatakiwa zijengwe juu ya mwamba. Mwamba ni Kristo. Nimewacha watu wa upande huu. Nyumba zinajengwa juu ya mwamba. Biblia inasema alikuwepo nyumba ambayo ilijengwa juu ya mchanga. Upepo ulipokuja ukaipiga ikaanguka. Lakini kuna nyumba iliyojengwa, Biblia inasema juu ya mwamba. Na mnaelewa mwamba ni Kristo. So inatakiwa tujenge maeneo ambayo Kristo ndiyo mwamba. Lakini wengine wameweka vitu ambapo mwamba ni nani? Shetani. So yapo matatizo mengi. Lakini najaribu kujibu, mimi sijibu maswali ya watu wavivu. Wewe issue yako ni uvivu, enda. Mimi najibu maswali ya wale watu waaminifu, wanafanya kazi kwa bidii, wana mipango, hadi watu wanaadmire, they are so smart hapa kichwani. Na watu wengi smart kama unawaangalia hawana hela. Na hawajuaje kwa nini? Wanafikiri, unajua mtu smart kwa nini ana hela? Kwa sababu anategemea usmart wake. Alafu anashangaa mtu mmoja tu aliishia darasa la 4 ndio anamiliki mabasi yote ya Morogoro. Lakini yeye na usmart wake hana hata bodaboda, kwa sababu anafikiri akishapata ile knowledge amemaliza kila kitu. Maisha yana kanuni nyingi, my dear. Inawezekana ukawa very smart lakini eneo likakupiga chini. Imagine uko smart lakini uko juu ya kiti cha enzi cha shetani. Anatikisa tu hivi. Dili zako zote chini. So inua mkono sema, Baba, katika jina la Yesu. Hili ni jambo muhimu kwenye maisha yangu. Ikiwa niko eneo lolote ambaye adui ameweka kiti chake katika somo hili, nieleze nini cha kufanya nitoke kwenye mtego wa adui. Na ukienda kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia mstari wa 18, utakuta Elisha anaingia kwenye mji fulani, anakuta wazee wa mji wanalia. Tumeona mji wa kwanza au jiji la kwanza kwenye mji gani? Pergamo. Tumeona kwenye jiji eneo la Pergamo kulikuwa na problem. Na tuone mji mwingine ambao ulikuwa na shida, mji wa Yeriko. Sasa sio kafikiri ni Pergamo peke yake.
Usio kafikiri ni Yeriko peke yake, inawezekana eneo lako na lenyewe liko kwenye hesabu, kwa sababu tu alijaandika kwenye Biblia. Na tuende kuangalia eneo lingine linaitwa Yeriko. Wakamrudia alipokuwa anakwea Yeriko, akawaambia, je, mimi sikuambia msiende? Watu wa mjini, mji wa Yeriko, wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu. Mji gani? Mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa nini? Mapoza. Na nchi huzaa mapoza. So Biblia inasema angalia mji huu, mji. So at least mimi ninachowapendea watu hawa wana tofauti na watu wa Pergamo. Watu wa Pergamo hawakushtuka. Ukirudi kule kwa watu wa Pergamo, watu walianza kuuawa madhabahuni. Yaani mtu amesimama hivi wanauawa, wanakuja watu wanavamia wanauawa. Kwa hiyo wenyewe wakawa wanafikiri mateso ya kawaida. Yesu akamwambia the problem ni kwamba mahali mliko kuna kiti cha enzi cha shetani. Hakuwahi kushtuka kwa nini business inakufa. Unaanzisha hii biashara inakufa. Unaanzisha hili inakufa. Unaanzisha hili inakufa. Anajaribu okay, ngoja ni change biashara. Pale pale eneo lile lile ana change, anaingiza bidhaa nyingine na yenyewe inakufa. Ngoja ni change bidhaa, anaingiza bidhaa nyingine inakufa. Yesu akaja akawaambia, jamani, tangu Antipa anauawa na watu wengine wanauawa, tatizo ni moja, mahali mliko ni kiti cha enzi cha nani? Cha shetani. Lakini wao hawakuwahi kujua. Lakini hawa watu wa Yeriko wenyewe walijua. Ndio uzuri wa watu wa Yeriko. Tofauti yao Yeriko na Pergamo. Wenyewe walimwendea Elisha moja kwa moja kumwambia Elisha, there is a problem in our city. There is a problem here. Kwa sababu wao walikuwa ni wakulima. Masabahatos. Wakasema eneo letu hili sisi tunategemea mto. Tunategemea maji ya mto. Lakini yale maji ya mto chemichemi tukienda kumwagilia hakuna kinachotokea. Hata kama mazao yakitoa matunda, matunda yanatoka yamefanyaje? Yameoza. Ukisoma baadhi ya versions za Kiingereza nitakayo kuonyesha baadaye, zinasema palikuwa ni unfruitful, unproductive. Lakini Biblia ya Kiswahili inaongeza kitu pale, yalikuwa sio kwamba hawazalishi, wanazalisha, lakini akizaliwa ukifungua tunda hivi unakuta limeshaoza ndani. So ni sawa sawa na hakuna kilichotokea. Biblia ya Kiingereza yenyewe inamaliza kabisa, inasema unfruitful. So wenyewe walishagundua at least kuna problem kwenye mji. Na waligundua kabisa problem inatoka hapo. Kutoka kujua watu ni watafiti, walijua problem ni maji. Waambia Elisha, tunashukuru umekuja kwenye mji wetu. Tunashukuru umekuja hapa, lakini tuna jambo moja. Mji wetu huu kuna maji ambayo tunategemea, ndiyo yana shida. Na watu kwenye andiko. Angalia mstari 19. Mstari 19. Watu wa mji wakamwendea Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji ndio ninachowapendea watu. Walijua kabisa ni maji. Mwingine angefikiri labda ni ardhi. Wengine wanasema no, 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 ni maji. Walifanya research. Lakini maji ya mji huu hayafai. Yanafanyaje? Hayafai, maana ni mabaya. Hayafai. Na nchi huzaa nini? Mapoza. Neno nchi pale sio nchi kama country. No, ni ardhi. Neno nchi, a land. Anasema kwa sababu ya haya maji yanaharibu ardhi. Ardhi yetu haina shida. Na anasema kama unavyoona mji wetu ni mzuri. Hii ardhi haina shida, ila problem ya ardhi yetu ni nini? Maji. So katika eneo lile masabahato koshkabaya. Katika eneo lile walijua kabisa shida ya wao kutokufanikiwa kiuchumi na kwenye kilimo chao ni nini? Maji ya eneo lile. So my dear, usije ukafikiri kutokufanikiwa ni mambo mengine. Inawezekana ukawa na connection nzuri. Kuna watu mna connection hapa. Ukizitaja na maisha unayoishi hata vifanani. Kuna watu mnajulikana hapa, lakini hakuna kitu unaweza kutuonyesha. Kwa hiyo ukiangalia kwa nje, ardhi yake nzuri ukiangalia, lakini hakuna kinachozaliwa. Hebu tuangalie baadhi ya versions zingine zinasemaje. Now, hebu tuangalie NIV. The people of the city said to Elisha, look our land, this town is well situated, as you can see, but the water is bad and the land is unproductive. Now, nimependa kitu kimoja pale. Anasema hebu angalia mji wetu uko mahali pazuri, uko kwenye view nzuri, well situated. Kuna watu ambao wana eneo la biashara ambao wanasemaga ni nini? Wanahitaji kwenye biashara? Strategic area, yes. Kuna watu wengine wana eneo la biashara ambao ni very strategic. Eneo ambao lina makutano ya watu wengi. Eneo ambalo linafikika kirahisi, lakini hamna anachouza. So hiki ndio alichomwambia nani? Alimwambia Elisha, wasema look at our town is well situated, strategic, lakini hakuna tunachokipata hapa. Ukiangalia kwa watu wanadimaya, wow, Yeriko, Yeriko. Kwa ukiangalia ule mji Yeriko, lakini hawa wanaishi wanalia mle ndani. Unaweza kuwa unatamani duka la mtu jinsi lilivyo, lakini muuzaji Unaweza kuwa unaitamani kampuni ya mtu. Kuna watu wana makampuni hadi jina lake unalitamani kulinywea soda. Jina zuri. Lakini aliye nayo ni kama anakunywa maji ya limao. Hakuna uzuri wowote wa hiyo kampuni. Kuna watu wakikutajia makampuni wanaofanyia kazi hapa, utawadimaya. But madeni aliyonayo anadaiwa hadi na mtandao wa simu. So alimwambia, look at our city, well situated. Look at our city, very beautiful. But do you know what, Elisha? Our city has one problem. The water from this city is unproductive. Amna kitu kinatoka kwenye maji haya. Tunazaa mapoza tu. Na angalia New Living Translation anasemaje? One day the leaders of the town of Jericho visited Elisha. We have a problem, my Lord. They told him. The town is located in pleasant surroundings, as you can see, but the water is bad and the land is unproductive. Anasema angalia surroundings, angalia jinsi mji wetu ulivyo. Angalia. Angalia mazingira yaliyoko. Anasema kama unaweza kusema ni kitu ambacho hutaki kueleza, unamwambia as you can see. Ni kitu ambacho unaweza kuona mwenyewe na unaweza kuadmire ile city, unaweza kuadmire ule mji. Lakini akasema tukwambie kitu kimoja, maji ya mji huu is a problem. Achana na mji, wewe watu wanavyokuangalia sio unakuadmire. Lakini wewe mwenyewe hujitaki. Jinsi ilivyo ubatili. Unajua dunia ina ubatili. Watu wanakutaka afu hujitaki. Mwambie mwenzako ishakukuta jambo, mshike mkono, mwambie nisaidie kueneza injili. Wewe ni mhubiri mwenzangu na mimi. Mwangalie machoni. Mhubiri unamwangalia mtu machoni. Mwambie watu wanakutaka lakini hujitaki. So watu wanautamani Yeriko. By that time, let me tell you, from ancient days, toka enzi za zamani, enzi za wazee, mojawapo ya mji ambao ni maarufu na ulikuwa unapendwa ni Jericho. Na ndio maana uliwahi kufungwa mtu yote asiingie. Wakati wanatoka nchi ya Misri, mnakumbuka? Wakati Waisraeli wanatoka Misri, wanatakiwa kuja wanaenda Kanani, njiani kulikuwa na mji wa Yeriko. Na kwa wale ambao wanajua ramani ya Israeli, ukitoka Yeriko kilomita chache tu unaingia Yerusalemu. So walikuwa wamekaribia kabisa kuingia Yerusalemu, na Yeriko ndio ilikuwa kikwazo. Biblia inasema ule mji ulikuwa umefungwa pande zote, watu hawaruhusiwi kuingia na wale walio nje hawaruhusiwi kuingia na walio ndani hawaruhusiwi kutoka. Walikuwa na kila kitu, hawahitaji kutoka. Wana kila kitu, wana chakula, wana kila kitu. By that time mji ulikuwa hujaharibika. Ulikuja kuharibika lini? Nikianza kuenda story nitawaharibu. Uliharibika baada ya mtu mmoja kulaani. Joshua ndiye aliharibu Yeriko. Before Yeriko walikuwa hawahitaji kitu chochote. Walikuwa na kila kitu, wana facilities zote, wana kila kitu, wana infrastructure kila kitu, mpaka wakafunga mji. Hawahitaji kuingiliana na mtu yoyote duniani. Hawahitaji mtu aingie kwenye mji wao, wala wao watoke kwenda kwa mtu. Hawahitaji kumwomba jirani yoyote. Walikuwa wanaishi wao maisha yao safi. Na kwa sababu ule mji ulimsumbua nani? Yoshua, mpaka akawa mwanakwaya, Yoshua alikasirika. Kwa sababu Joshua alikuwa ni kamanda wa jeshi. Amezoea kupigana vita. Mungu akamwambia this time huu mji huwezi kuupiga. Huwezi kupiga hata kitu. Yaani huu mji walikuwa wametengeneza boma ambalo hamwezi kubomoa kwa teknolojia kipindi kile. Kwa Mungu akamwambia pamoja na vita yako huwezi. Hapa lazima mwanakwaya. Kwa Mungu akamwambia watu wote waimbe siku 7, mji ukaanguka wenyewe. Kitendo cha kumfanya jemedari wa vita kuwa mwanakwaya kilimuuzi sana. Akaulaani mji. Akasema kwa kuwa mmenifanya amiri jeshi kuwa mwanakwaya, mmenifanya kamanda wa vita kuwa mwanakwaya, atakayeujenga mji huu atafiwa na mtoto wake wa kwanza, na atapandisha ngome zake kwa kufiwa na mtoto wake mwingine wa pili. Na wakati ametokea mfalme mmoja miaka 500 baadaye, yule mfalme akamwambia, huu mji haujengwagi bwana, ukijaka kuujenga kuna laana ya nani? Ya Joshua. Akusikiliza, akaujenga mji na watoto wake wawili wafanya wakafa. Lakini watoto walipokufa walikufa mtoni. Ndio tangu siku ile maji yakawa na laana. So from that, not mtoni, kule ule sio mtoni, chanzo cha maji, chemichemi. Walifia kwenye chemichemi za maji. So tangu walipokufa wale watoto, maji yale yana laana ya wale watoto. I don't know kwenye eneo lako palifia mbwa au nini. I don't know. Na hilo mbwa ilikufa kwa kutamkiwa nini? I don't know palifia paka, I don't know. I don't know paka alitamkiwa nini. I don't know palifia bundi, I don't know. I don't know alitamkiwa nini. I don't know damu ya mbuzi ilichinjwa ilitamkiwa nini. That I don't know. But nachojua maeneo yanaharibiwa na blood. I don't know aliuawa mtu pale, I don't know. I don't know ni nyama ya mtu gani ilitupwa pale, I don't know. I don't know ni damu gani, I don't know, but nachokijua spiritually maeneo yanaharibiwa na damu.
So alipokuja Elisha ndo anapewa scenario. Bwana, huu mji wetu ni mzuri, umejengwa tangu zamani, na hata kuna mfalme alikuja akaujenga, lakini problem tumefanya yote haya physically, spiritually tunamhitaji mtu wa kuukomboa mji. Oh, yabaya. Mambo ya kujenga ofisi ni ya kwako. Mambo mengine ni ya kwako wewe. Mambo ya spiritual unahitaji watumishi wa Mungu kama mimi. Kila kitu chako ulichokiweka kizuri, kila nyumba yako uliyoweka nzuri, ofisi yako uliyoweka nzuri, maeneo uliyoweka mazuri, kuna kitu cha kiroho tutafanya ili maeneo yako yawe sawa. Karibia tunafika eneo hilo, karibia tunafika eneo hilo. Now endelea uone Elisha akafanya kitu hapa. Akasema nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakafanyaje? Wakamletea. 21. Akatoka kaenda mpaka chemichemi ya maji. Tutakapofikia mwisho ibada hii, na wewe nataka nikutume mpaka eneo lako hilo. Ningeweza kusema nifanye kama Elisha niende kila eneo, but siwezi kwenda maeneo yote. Mamlaka hiyo itakuwa juu yako wewe mwenyewe kwa jina la Yesu. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, lazima kuna kitu tuseme. Na eneo kulaaniwa, alikulaaniwa, kuna neno lilitamkwa. Na sisi lazima tutamke neno. Bidii yako haitoshi ndugu yangu. Narudia, bidii yako haikutoshi tu. Akili yako haikutoshi tu. Kuwa creative haikutoshi tu. Unahitaji neno la kitumishi. Neno la kimungu litamkwe eneo ili uanze kuona matunda, ili upate kuona faida. Are you ready for that? Rudisha andiko. Akatoka akaenda mpaka chemichemi, akatupa ile chumvi humo ndani yake, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena wala hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Na mimi nitasema eneo lako hilo limeponywa, hakuna hasara, hakuna mikosi, hakuna hali hiyo ya kutopata wateja, hakuna kutokupata lile, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna neno lazima litamkwe, kuna neno lazima litamkwe, kuna neno lazima litamkwe, lazima kuna neno litamkwe. Shout hallelujah somebody. Lazima kuna neno litamkwe, kwa sababu kuna neno lilitamkwaga. Imagine maeneo, listen guys, hivi vitu vya laana na baraka ni vitu halisi. Uzuri kwenye season ambayo tunafundisha baraka, lakini huwezi kujifunza baraka bila kujifunza laana kwanza. Kwa mfano, kuna mtu alitekwa kwenu. Wewe hujui, kuna mtu alitekwa kwenu kwa mfano. Walimchukua mtu hana hatia, wazee wenu wakamuingiza mle mpaka akafa, akafia kwenu. Alafu ndio eneo hilo ni la kwenu mpaka leo pale Rombo. Mtu alitekwa akafa. What do you think? Nini kitatokea pale? Now, twende kwenye kitu kingine. Sema Mungu nifundishe zaidi. Lakini mambo haya hayaendi bila kuomba. Mambo haya hayaendi bila kufanyaje? Ndio maana nimewaamuru wote mliokuja hapa leo kwa ajili ya biashara zenu, kwa ajili ya kazi zenu, kiufupi kwa ajili ya mafanikio yenu ya kiuchumi, lazima tufunge na kuombea maeneo yetu. Na leo nitaomba na nyie mwishoni zaidi tunapomalizia mfungo wetu huu, kwamba lazima maeneo yetu yaambatane na mfungo ili Mungu afanye jambo zuri. Nao Yeremia 29 kwanza mstari wa 6. Oeni wake mkazae wana na binti. Umeona hiyo? Oeni wake mkazae wana na binti. Kawaozeni wake wa wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Ishia kwanza mpaka. Mungu anawaambia Wayahudi ambao walikuwa katika mji unaitwa Babylon. Anasema zaeni mkaongezeke. In short, make sure na watoto wenu wanaoa. Kama ni wa kiume, kama ni wa kike, hakikisheni wanaolewa ili muendelee kufanyaje? Kuongezeka. Na akawapa sharti kwamba wawe mnaoana kwenye jamii yenu ili muongezeke katika hii eneo mlioko la Babylon au Babeli. Lakini akasema issue sio kuoa tu. Mnisikilize. Issue sio kuoa tu. Issue sio kuwa na familia. Anasema mnaweza kuwa na familia lakini bado mkateseka. Mnaweza mkaoana bado mkalia. Mnaweza kuongezeka kifamilia lakini msiongezeke kiuchumi. So Mungu akawapa instruction nyingine. Akasema kadri mnavyoendelea kuoana na kuongezeka, fanyeni prayer. Na maombi haya ni kuombea ndoa? No. Ni kuombea maongezeko? No. Ni kuombea nini watoto wao? No. Akasema maombi haya yaende kwenye mji. Mstari wa 7. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo mtapata nini? Amani. Now anasema mtakuwa mmeongezeka kwa sababu nimewaamuru mfanyeje? Muongezeke kwa kuoana. Lakini mtakapokuwa mmeongezeka, mnaoccupy ile sehemu.
Mnaanza kuenea kwenye ile sehemu. Lakini mtaishi maisha ya taabu. Ombeeni huo mji. Kwamba you don't get it. Labda niweke hivi. Now mlikuwa eneo hili dogo, mkianza kuzaana inakuwaje? Kwa lugha nyepesi mnakamata maeneo mapya. Anachotaka kuambia msiyakamate maeneo bila prayer. Kwamba mtakapoanza kuongezeka, huyu atahitaji kwenda kushoto, huyu atahitaji kwenda kulia, hawa watahitaji kwenda kule, hawa wataenda milimani. Akasema msivamie vamie maeneo ya watu, kwa sababu huo ni mji wa Babylon. Ni nchi ngeni. Ni nchi ambayo hamkuijua, hamjawahi kuweko. Ni nchi ambayo hamjui wameweka nini. Ni nchi ambayo hamjui kawaida zao. Mtakapoanza kuenea kwenda kwenye maeneo yao, ombeni kwanza. Wewe sasa ulivyoingia kwenye hilo eneo. So Mungu kwa lugha nyepesi kwa anataka kuambia, kesho na kesho kutwa msije mkaniambia mna problem ya marriage. Kesho na kesho kutwa msije mkaniambia mmepata magonjwa ya ajabu. Mimi nimewaambia zaeni, but before hamjaenda mkakamata ile maeneo, yaombee. Nachokizungumza hapa. So instruction ya mstari wa 6 ni wazae. Waambie na watoto wao waoe, waambie na watoto wao wa kike waolewe, waongezeke kwenye jamii, waendelee kuongezeka. Lakini anasema mnavoenda sasa na kuteka maeneo na kuongezeka, yaombee before hamjaenda kukaa maeneo. Na anasema mkishayaombea maeneo yatapata amani. Na maeneo yakipata amani, na nyie ndio mtapata amani. Kwa amani yenu lazima ianzie kwenye maeneo. Amani inayozungumzwa hapa, amani inayozungumzwa hapa sio amani tunayoijua sisi. Amani inayozungumzwa hapa ni amani inayotokana na ustawi wa maisha. Kwamba maisha yawe mazuri ili muishi vizuri. Ndio amani anayozungumza hapa. Ndio maana baadhi ya tafsiri tutakazoziona za Biblia hazisemi peace, zinasema nini? Prosperity. Ipo tafsiri inasema peace, lakini ipo inasema prosperity. So ni amani gani? Ni amani inayotokana na ustawi wa ile jamii, ustawi wa kifamilia, kuwepo kwa kila kitu kizuri, kuwepo kwa facilities nzuri. Ndio amani anayozungumza pale. Na ukienda kwenye King James Version anatumia neno peace. And seek the peace and seek the peace of the city, whither I have caused you to be carried out captives, and pray unto the Lord for it. For in the peace therefore you shall have what? Peace. Ukienda kwenye New International Version, yani NIV, tuweke hapo, tusome wote NIV. Also seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray for the Lord for it, because if it prospers, you too will prosper. Now, anazungumza type ya peace ni ipi hapo? Prosperity, ambayo tunaitaga shalom prosperity. So sio peace ile ya kwamba nina amani, sijui nina amani najisikia vizuri. Ni ule utulivu unaotokana na ustawi wako wa maisha. Ndio inaitwa peace ile. Umeelewana? So hii peace nazungumza hapo ni mafanikio, lakini yanatoka wapi mafanikio? Mafanikio yanatoka wapi? Na unayaomba mafanikio yaende wapi? Oh, hawa wanaelewa. Mafanikio yanaelekeza wapi? So before hujafanikiwa, hujapata wateja, hujainuka, sijui nini, Biblia inasema usianze nao. Anza na eneo. Neno mji pale inawakilisha nini? Eneo. Now, hivi nikiwauliza hapo nyie orokole wa Yesu. Ngoja nikupe jina zuri. Nyie orokole wa Yesu. Ni nani huwa anachukulia serious kuombea eneo? Ila mnachukuliaga serious matatizo yakishawakuta kwenye eneo. Why huwa mnasubiri mpigwe? Okay, tufanye wengine mliingia mlikuwa mjajua mambo, mlikuwa mjaokoka. Hata baada ya kuokoka na tunahubiri tena tena, tena somo nishafundisha sana sana. Still watu wanaingia kiholela. Asubiri wale matatizo amtafute pastor. Mungu anawaambia no no no, I'm blessing you. Mtaanza kuongezeka, mtazana. Msiende kwenye maeneo mkaanza kujengea watoto wenu before mjaombea maeneo. Unafikiri Mungu ni Mungu anaongea, wala sio prophet. Mungu anaongea. Mungu anaongea direct kwao. Kwa sababu Mungu anayajua maeneo ya Babylon, na wote mnajua story, wote mmeokoka hapa, mnajua tunaposema Babylon ni miungu. Wame specify kwenye miungu. Wale watu ni wanajua kuchonga miungu ya eneo tunaijua. Babylon wanaongoza. Hadi kwenye kitabu cha Ufunuo wametajwa kama ni mji wa uchawi. Kitabu cha Ufunuo kinataja Babylon kama mji, nchi ya uchawi. Uchawi, Biblia inasema uchawi wako Babylon. So Mungu anajua watu wake kwenye eneo la uchawi. Anawaambia no, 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 ombeni kwanza maeneo. Yale maeneo yakifanikiwa, yakioshwa, yakiwa sanctified, then na nyie mtakuwa sawa. Imagine hao wasingemsikiza Mungu. Sasa wameshaingia kule, ndio miungu inawapiga, mambo yanawafuata, magonjwa ya ajabu ajabu, ndio wanamfuata Mungu. Narudia, sio bidii yako itakayokufanikisha, wala sio akili yako itakayokufanikisha. Listen, wala sio unajuana na watu wangapi kwenye maisha yako ya kiuchumi. Wakati mwingine eneo linaweza kukuangusha. Nipe tafsiri nyingine. Na angalia tafsiri God's Word Translation. Work for the good of the city where I have taken you as captives. Neno work maana yake kashughulike, kafanye kazi. Je, kufanya kazi inatosha? No. B yake inasemaje? And pray. So tunapata kitu pale kinaitwa work and pray. Andika work and pray. Anasema no, go and work. Neno kajishughulishe kwa Kiswahili. Kajishughulishe, usikae idle. Work and pray. So kuna watu wengi ndio maana wanategemea eneo moja. Wengine wanategemea prayer peke yake. Wengine wanategemea kufanya kazi peke yake. Lakini leo ngoja nijikite kuwasema wale ambao mnafanya tu kazi. Bidii sana. Mipango mingi. Mipango vika. Kuna watu wana vikao vingi, mikakati mingi, mikakati mingi, mikakati mingi, mabegi. Kuna watu wanabadilisha begi, unaona yani kila aina ya kabegi ya kubeba mafaili kapi anako. Mpaka amepinda. Laptop anabadilisha kama simu. Ana mambo mengi. Muulize unashinda. You are working, yes. I have no problem with your working. You are working, no problem. Congratulations, God bless you. But are you praying? That's my question. Tell your neighbor, work and pray. So, rudishe. Anasema, work for the good of this city where I have taken you as a captive. And pray to the Lord for the city. When it prospers, you also prosper. So, hii haya sio maombi ya kuombea wateja. Listen to me. Oh, baba naomba, watu mnaombe, baba naomba, sio maombi ya kumwombea, baba naomba, naondoa kiburi cha bosi, naondoa. Baba akiingia wewe mpole. Listen, sometimes bosi wako anaweza kuwa na moody, anaweza kuwa na vitu vyote. Don't pray for him. Inawezekana ni eneo linamsumbua. Na ukitaka ujue ni eneo, huyo bosi wako leo kwa sehemu fulani na akawa mzuri. Wai kwenu. Na ndio maana unakuta kuna maeneo wanabadilisha HR kila leo. I'm talking to you. Kuna maeneo ambayo unakuta wanabadilisha bosi kila leo, wanabadilisha sijui mwajiri kila leo, wanabadilisha kila leo, wanabadilisha manager kila leo. Manager fai, ondoa. Manager fai, ondoa. Manager fai, ondoa. Kocha fai. Achana kufocus kwa kocha, mtabadilisha makocha wangapi? Tuanze kuangalia ile eneo lina nini. Aya baka soko Pradesh. So sometimes ni eneo likiwa corrupt, hata mtu akija anakuwa nani? Corrupt. So sometimes unapoombea hata nchi yenu, hata kutarget rais, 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 mbunge, mbunge, issue ya mbunge, mbunge weka pembeni, anza kuombea eneo lenu kwanza. Lile eneo lina nini ile eneo? Mbona mbunge wa kwanza alifeli, wa pili naye akaja vile vile, huyu naye akaja vile vile, huyu naye alikuja na hadi kede kede, fika mahali mishtuke, issue sio mbunge sasa. Wanaambia watu mnaweza kuchukua rais mzuri kutoka Ulaya mnaowapenda mkamleta Tanzania na akafeli mpaka mtakapokomboa eneo lenu. Au nadhani ukoo wako ulivyopinda, ukimchukua yule mtu mwingine kwenye ukoo mwingine uongoza naweza. I'm telling you, mnaweza kuchukua mtu mmoja very smart aongoze ukoo wenu na akakimbia ndani ya siku mbili. Inua mkono sema, Mungu nisaidie. Kuna nini kwenye eneo langu? Sema kwa nguvu, kuna nini? Ninaposema maeneo, naomba akili yako iende mbali. Kuna maeneo kama sehemu yako ya biashara, kuna maeneo kama sehemu ya kuishi, kuna maeneo maofisini, kuna maeneo kama mji wako, kuna maeneo kama nchi yako. Yote haya yawaze nao. Kuna maeneo hayakukubali. Kwa anasema work for the city, but also pray for the city. Tell your neighbor, work for the city, but also pray for the city. Now, sijasema usije ukawa unaombea business connection zako, ukawa unaombea business partner wako, sijasema. But maombi nayozungumza leo, ya topic yangu ya leo, ni ya kwanza kabla ya kuombea chochote ni kuombea eneo. Sema Baba, naliombea eneo ninalofanyia kazi, ninalofanyia biashara, naiombea ile ardhi, naiombea ile eneo kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Lolote ambalo sio la kimungu, achia eneo hili, achia eneo hili, achia eneo hili. Kila neno la kafara, kila neno la laana lililotamkwa eneo hili, kila kitendo cha kumwaga damu kilichofanyika eneo hili, kwa jina la Yesu, achia eneo hili. Somebody shout amen, amen, amen. Imagine watu wanafunga ndoa. I want to tell you, ndoa zinaanza kuharibikia wapi? Siku ya honeymoon. Imagine unafunga ndoa, unaenda sehemu, inaweza kaa hoteli nzuri, ni kama Yeriko. Unajua Yeriko ulimwambiaje? Ulimwambiaje Elisha? Elisha, tazama surroundings za mji huu siko vizuri. Tafsiri nyingine inasema we are well situated. Tuko eneo ambao tuko pazuri. As you can see. Imagine unaenda kwenye hoteli na jina kubwa, sitaki kutaja majina ya hoteli za watu hapa. Lakini unaenda na mke wako kwenye honeymoon kulala kwenye kitanda ambacho kuna mtu alizini jana, au kulala kwenye kitanda ambapo mtu alikuwa tasa jana alilala pale. You guys don't understand.
Ukiachana na kitanda kwenda kwenye hoteli ambayo mbwa alichinjwa kuweka chini kabla hoteli haijaanza. Afu hapo ndo unaenda unasema, hey, ilikuwa enjoyment. Hey, it was funny. No prayer, mlokole no prayer. Anasubiri mke wake awe tasa ndiye aje kuambia. Mke wangu ni tasa na I don't understand. Upande wetu hakuna tasa. Na upande wao hakuna tasa. Sijui imetoka wapi. Imetoka hoteli. I'm telling you. Maeneo yana nguvu. Na shetani unajua kitu anachokifanya ni eneo. Why ambapo watu wakitaka kupata kuleta ajali, hawaongeagi tu kule kwa waganga. Mganga anamtuma mtu anasema nenda urushe njia panda. Why? Mganga, shetani anajua umuhimu wa kushika eneo. Sikia hapo. Shetani anajua umuhimu wa kushika eneo. So naomba msomo mnacheza na maeneo. Ingieni kwenye maeneo kwa prayer. Ingieni kwenye maeneo, kaeni kwa eneo, fanya biashara sehemu kwa prayer. Pangisha eneo kwa prayer. Wewe nyumba umepangisha. Okay, mimi huwa nawaambia hivi, inawezekana hata huyu aliyejenga nyumba hajui historia ya ardhi, lakini mwenye ardhi wa mwanzo anajua historia. Inawezekana huyu aliyekupangisha hana shida, na yeye hajui, lakini kumbe naye alinunua kwa mtu au alirithishwa kabla kujenga hilo eneo, kabla kuweka hizo flame, kabla kuweka hizo nyumba, unapanga unaingia tu. Ukitaka kujua ninachokuambia ni serious, nenda kwenye nyumba fulani za kupanga, utakuta maisha ya walioondoka yanaanza kufanana na wao walioingia, na wao waliotoka yanafanana na walioingia. Kuna vitu wanaanza kufanana fulani hivi. Ujue ile eneo alikubali hicho kitu. Sasa issue sio kuhama. Watu wa Yeriko hawakuhama. Watu wa Yeriko walimuita Mtalemwa, sorry, walimuita Elisha. Wakasema Elisha, sema neno. Tuseme neno leo? Unavyoitikia. Tuseme neno leo. So hawakuhama. Tuende kuangalia tafsiri zingine. Also work for the success of the city I've sent you to. Pray for the Lord for that city. Mimi ninachokipenda, maombi yanaelekezwa wapi? If it succeeds, you too will enjoy success. Muone neno? Why are you not enjoying? Ushaona watu wako sehemu fulani but they are not enjoying. Analipwa mshahara but analia. Mwangalie mwenzako kwenye sikio, nisaidie kumwambia kitu. Mwambie yes, mnapata hela. But kitu kimoja na uhakika, you are not enjoying. Imagine unafanyia kazi shirika fulani ambao wanawasha udi. I mean kampuni fulani, ofisi fulani wanawasha udi, wanaita miungu yao and you are there and you want to enjoy life. You can't enjoy. You will have salary and at the end of the day hautajua imeenda wapi. So mwambie mwenzako, nimejua. Shida ni maeneo wakati mwingine. Jinsi watu wanavyokuwa unavyotoka asubuhi na mikwara. Unaenda wapi? Job. Yaani unavyotoka. Watu wanajua ya huyu jamaa ana enjoy life. Hey. Hey. Hey, unapotezeka. Na Mungu ni mwema, alituweka roho zetu alizificha huku ndani. Zingekuwa nje zingekuwa zinajieleza. Hizi roho zingekuwa zinaandika status. My current status, I'm not enjoying. Mwambie mwenzako roho yako ingekuwa inaandika status. So Biblia inasema ombea mji. Biblia kusema watu wa mji. Mji unaozungumzwa hapa, a land, a location, a place, surroundings. Kwa hiyo yale mazingira, yale maeneo yaliyokuzunguka, Biblia inasema yaombee kuanzia mbele hadi nyuma. Yaombee kuanzia kushoto hadi kulia. Yaombee mashariki, magharibi, kaskazini. Yazungushie prayer, yaje prayer. Akisha maeneo yana prayer, yana prayer, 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 yana prayer, yana prayer, yana prayer, yanapumua maombi kwenye kizingiti cha ule mji maombi, kwenye kizingiti cha ile eneo maombi, kwenye kila eneo maombi, prayer, atmosphere ya eneo prayer, prayer, prayer. Biblia inasema prayer ikishajaa patafanikiwa, na pakishafanikiwa unafanikiwa. Jaza eneo na prayer. Mara ngapi? Nianze kuuliza maswali ambayo yaingie moja kwa moja kichwa chako. Mara ngapi umeombea kwenye lile eneo lenu? Mara ngapi umeombea kwenye ile ofisi? Kuna vitu vingine vya rahisi. Listen, siku hizi tuna ofisi nzuri, zina vyoo vizuri vya kufresh, hata harufu ile nyingine uisikii. Why can't you go there? Tuliokatazwa shuleni sisi kuomba. Mimi na jamaa mmoja tulikuwa tunaombea chooni. Tunahakikisha tunakaa muda mrefu prayer shuleni tumekatazwa. Mimi nilikuwa kiongozi wa Kasfeta. Mnajua Kasfeta? Yeye alikuwa katibu wangu, wametukataza kusali. So you have no excuse. Vyoo vyenu vile ni visafi, unaweza kulia tawali. Ndio kusikia mwanamke anakuambia, mume wangu mimi hataki maombi hapa. Nenda bafuni, fungulia maji.
Wakati maji yanatoka, you pray, unaoga ukiwa unaomba, unaoga ukiwa unaomba. Una excuse a prayer. Huwa naambia watu hakuna excuse a prayer. You are just lazy. Eneo ulionaoishi lazima uliombee. Na sio tu kuliombea, zunguka kona zote. Hakikisha kila kona eneo lako, hata kama ni nyumba, ulishakuikanyaga kwa prayer. Shabada katakata. Ombea maya kataka toke takataya. Ombea maeneo yote. Tukabuni njia nyingine ya kuomba. So wakati tuko uwanjani ile tunacheza cheza, sisi tunanena kwa lugha wakati tunacheza mpira. Shatara baba. Hivi huwezi kuzuia. Ule muda tumepewa pumziko wa mpira, sisi tunaomba. Tunacheza mpira tunaomba. Kwa sababu wakikushika hivi unaomba, wanapeleka taarifa. So unaomba hata wajui. Shantara baba baba. Tata, tantara na. Na atajua ni maombi. Listen, prayer, prayer, huwezi kuzuia kuomba. Biblia inasema ndani ya tumbo la nyangumi Yona akamuomba Mungu. Ndani, unamjua nyangumi? Biblia inasema alikuwa ndani ya nyangumi siku tatu Yona. Biblia hali hanywi. Yona. Biblia inasema Yona ilipofika siku ya tatu akamwomba Mungu. Na Mungu akasikia akamtoa ndani ya tumbo la nyangumi. Mtu yuko ndani ya nyangumi anaomba, wewe uko ndani ya nyumba unapaka makeup unasema nakatazaga kuomba hapa. You. So eneo lako una excuse ambaye mimi siwezi kuomba eneo hili. Ah, wanakatazaga. Wewe unajua boss wa eneo hili anakatazaga. Find a way. Kwa sababu Mungu wakati anawaambia wana Israeli ombeni eneo, unafikiri kwa rahisi? Kumbuka wale hawaamini maombi. Babylon wanaamini miungu, hawaamini Mungu wa Israeli. Do you think ilikuwa ni rahisi wanaenda wanaombea maeneo? Walikuwa wanatafuta namna. Haikuwa free kwamba nendeni muombe. So eneo lazima liombewe. Eneo lazima ulizunguke. Lazima uende kila mahali. Unalalamika juu ofisi yako, but ulio kuchukua namna gani ya kuombea? Nikikuuliza hapa, ombe eneo. Usinipe excuse. Find a way. Muombe Mungu akupe namna uombe eneo. Oh, inua mikono miwili juu. I want to pray for you. Unavyoitikia, I want to pray for you. Si kwamba nikiomba ndo nimemaliza. Lazima Mungu akupe neema. Utafute namna ya kuliombea eneo lako. Namna ya kuombea ule mji. Namna ya kuombea kile kijiji. Namna ya kuombea ile ofisi. Namna ya kuombea ile eneo. Kwa jina Yesu upewe neema, upewe akili, upewe ufahamu, upewe ujuzi, upewe namna ya kupenya. Liombee eneo. Kwa maana ukiweka mafanikio kwa njia ya maombi katika eneo, nao utapata mafanikio. Eneo likiwa na stability, nao utapata stability. Eneo likiwa na peace, nao utapata peace. Eneo likiwa na ushwari, nao utapata ushwari. Kwa jina la Yesu Kristo, mafanikio yako yanategemea mafanikio ya mji. Ustawi wako unategemea ustawi wa mji. Mungu akupe neema ya kuliombea eneo lako. Sema napokea uwezo huo. Sasa ishie hapa ibadani, nenda. Elisha aliuombea mji kwa kwenda kwenye chanzo cha maji. Neno chanzo cha maji, chanzo cha maji maana yake chanzo cha problem. If you think chanzo cha problem mle kwenu ni pale kwenye utawala, go there and pray. Find a way. Touch that chair. If you think the problem ni kitanda chenu mnacholalia, go there. Pray. If you think is the kitchen, go there and pray. Chochote atakachokujia Mungu atakachokupa ufunuo, go and touch. If you think ni pale mlangoni mnapopita, if unadhani kwenye gate, be spiritual. Wewe sio mtu wa kawaida. Be spiritual. Ndio maana mtu spiritual anaona tofauti na wengine. Wengine watapita kwenye nyumba haoni kitu, lakini wewe unaona hapa kwenye tunapokanyagaga hapa there's a problem. Mnaweza kuwa mna shida zote, kampuni haiendelei, mambo yaendi, ofisi haiendelei, idara haiendelei, wizara haiendelei. Shida ni eneo. Unataka ujue watu wa Ulaya wako very spiritual. Let me tell you. Watu wa Ulaya na mataifa magharibi wako spiritual. Spiritual inawezekana ikawa spiritual upande wa Mungu au shetani, but spiritual ni spiritual. Baadhi ya nchi, nenda muulize watu wa serikali, wanakuambia, wanawaambia mkiwajengea ubalozi sehemu wanakataa. Wanachagua eneo lao la kujenga ubalozi. Na huo bishano mdogo mkikataa, wanakuambia tunafunga ubalozi Tanzania, na watoe sababu. They are so sensitive. Huwezi kuwapeleka kwenye maeneo yako. Kwa sababu wale wanajua, I don't know wanatumia spiritual upande gani, sijasema. Kwani nimesema? Lakini nachojua they are spiritual. Wanaangalia ulimwengu, wanatumia darubini ya Mungu au nyingine, hiyo sijasema. Lakini kwenye ulimwengu wao wanajua ile eneo halitufai. Lakini wewe unavamia eneo lote. Ah, ni bei rahisi, ni bei rahisi. Muujiza. Can you imagine? Watu wote wamepakimbia wameniachia mimi. Oh. Yes, inawezekana wamekuachia kwa sababu Mungu anataka ufanyeje, upakomboe. Wewe unaingia tu. Imagine unaishi kwenye nyumba ambayo kwenye hiyo nyumba mtu aliyewahi kutoa mimba kwenye hiyo nyumba na akamzika mtoto kwa siri. And that is the house unaishi. Au kwenye vile vyoo vyetu vya shimo, okay? Mtu alitoa mimba akarusha wapi? That blood haiwezi kuacha salama ile eneo. Ndio maana kila saa ukipata muda pray. Yaani ukijisikia unajisikia tu ombea eneo. Usijiamini sana.
Inawezekana yes is your house, lakini wale walioishi humo au watu waliokuishi humo walifanya nini? You have no idea. So lazima uangalie kama eneo lina nini? Lina damu. Na ndio maana tutaenda kwenye kitabu kile cha Nyakati. Mungu aliwahi kusema eneo litakaswe. Wafalme wa pili, no, Nyakati, sorry. Nyakati wa pili 7:10 anzia 15. Sasa macho yangu yatafumbuka. Aha. Na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Ile eneo kwanza anasema mahali ulipojenga na patakasa, ili macho yangu yawe hapa na maombi yako nisikie. Mungu anatakasa eneo la nyumba yake. Wewe unaingia tu. Mwambie mwenzako, wewe uliingiaje pale? NIV, I have chosen and consecrated this temple so that my name, so that, why nimeconsecrate eneo? Why nimelitakasa ile eneo? Why nimesanctify ile eneo? So that I have chosen and consecrated this temple so that my name may be there forever. My eyes and my heart will always be there. Imagine Mungu anakuwaje moyo wake huko sehemu fulani ambapo kuna manunga yembe, mantunguru tunguru, mairizirizi. And you want God's eyes to be there forever. How? Mungu anasema no, no, lazima itakaswe safi. Neno kutakasa maana yake ondoa yasiyofaa. New Living Translation. For I have chosen this temple and set it apart to be holy, a place where my name will be honored forever, and I always watch over it, for it is dear to my heart. Anasema nimelitenga eneo, nimeliset apart. Nimelitenga. Neno kutenga maana kuna vitu ambavyo havikutakiwa vimeondolewa. Hiyo ni jengo la Mungu. Anasema huwezi kuabudu hivi hivi mpaka ile eneo ni sanctify. Huwezi kuabudu hivi hivi. Soma juu. Inua mikono juu tuiombee maeneo yetu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaliombea eneo langu kuanzia napoishi. Naliombea eneo langu napofanyia kazi. Naliombea eneo langu mahali ambapo watoto wangu wanasoma. Naombea maeneo mahali ambapo tunaishi, mahali tunaposhinda, mahali tunapoabudu. E Baba, kwa jina lako ondoa kila lolote ambalo alifanya katika maeneo hayo. Na ikiwa maeneo hayo yalichukua dhuluma, na ikiwa maeneo hayo yalifanya dhuluma mpaka kumwaga damu, tunaomba uturehemu, warehemu waliofanya hayo, ili Mungu rehema zako zikiwa juu ya eneo hili utalitenga maalum kwa ajili ya kazi, na macho yako yatakuwa hapo daima kwa jina la Yesu.
Yalichukua dhuluma, ikiwa maeneo hayo yalifanya dhuluma, ili Mungu rehema zako na macho yako yatakuwa hapo daima, Kwa jina la Yesu.
Hebu omba rehema kwa ajili ya waliofanya maeneo hayo yakawa na damu.
Yes, kalabando supra aduska bahato paramia anta je paliba azo paraina manto pika alabasta ima soko praida la suko paliga paradiga hato je kapalamando suva ato la soko paramande sikaduska bahato
Shatalabasu teketelevida ba antelevida ba adadush katalavida meradia sutelemanta lavida ba redus katalamante levida ba alakatush katalavida.
In Jesus name.
limahanta ladia.
Amen.
Amen.
Inua mikono miwili, sema, e Baba, tunaomba juu ya maeneo yetu.
E Baba, tunaomba juu ya maeneo yetu.
Tumejifunza baadhi ya maeneo yameharibiwa
Tumejifunza baada ya maeneo kuharibiwa Ni kwa sababu ya damu.
kwa sababu ya damu. Inawezekana ni damu ya kafara
Inawezekana ni damu ya kafara
au ni damu isiyo na hatia iliyomwagika eneo hilo.
au ni damu isiyo na hatia Iliyomwagika eneo hili.
Kuna watu walipigwa wakauawa.
Kuna watu walipigwa wakauawa katika maeneo yetu, Na pengine hatujui mambo hayo.
Katika maeneo yetu na pengine hatujui mambo hayo. Na damu ya mtu siku zote huwa inadai kisasi.
Na damu ya mtu siku zote Huwa inadai kisasi.
Na ndivyo ilivyokuwa katika Yeriko.
Na ndivyo ilivyo katika Yeriko.
Yule mfalme aliyeinuka akataka kujenga mji wa Yeriko, Damu za watoto wake wawili zilimwagwa eneo lile.
Yule mfalme aliyeinuka akataka kujenga mji wa Yeriko. Damu za watoto wake wawili Zilimwaga eneo lile.
Na tangu kipindi hicho maji ya Yeriko yakabadilika, yanazaa mapooza, na ardhi haizai kitu.
Na tangu kipindi hicho maji ya Yeriko yakabadilika, yanazaa mapooza, Na ardhi haizai kitu.
Na sasa Bwana, hatujui maeneo tuliyoko, maeneo tunayosoma, maeneo tunayoishi, maeneo tunayofanyia kazi, maeneo ambayo tunaweka vitega uchumi, yana damu ipi?
Na sasa Bwana, ndivyo katika maeneo yaliyopo, maeneo tunayosoma, Maeneo tunayoishi, maeneo tunayofanyia kazi, maeneo tumeweka vitega uchumi, Yana damu ipi?
Aidha ni ya kafara, ya kiganga na kichawi, au ile iliyomwagika, damu isiyo na hatia.
Aidha ni ya kafara, ya waganga na kichawi, au ile iliyomwagika, Damu isiyo na hatia.
Na maandiko yanasema, kitabu kile cha Nyakati, ya kwamba nimelitenga eneo hili, na nyumba hii, na kulitakasa, kuwa nyumba yangu, na hekalu langu.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Nyakati, ya kwamba nimetenga eneo hili na nyumba hii, na kulitakasa kuwa nyumba yangu Na hekalu langu.
Baba, kama ulivyotakasa eneo lile lilipojengwa nyumba ya Sulemani, nyumba yako ya ibada, takasa maeneo haya, maeneo ya elimu, maeneo ya biashara, maeneo ya masoko, maeneo ya kazi, yatakase Bwana.
Baba, kama ulivyotakasa eneo lile ilipojengwa nyumba ya Sulemani, nyumba yako ya ibada, takasa maeneo haya, maeneo ya elimu, maeneo ya biashara, maeneo ya masoko, maeneo ya kazi, Yatakase Bwana.
Prayer.
Mazuka talabala ede kadushka televidaba. Make a fire prayer, make a fire prayer.
Tunayatakasa maeneo yetu kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Tunaenda mpaka pale ofisini.
Yes.
Na achilia damu ya Yesu.
Yes.
Itakase hilo eneo.
Yes.
Achilia damu ya Yesu.
Yes.
Itakase hayo maeneo.
Yes.
Achilia damu ya Yesu.
Yes.
Itakase hayo mashamba.
Yes.
Achilia damu ya Yesu.
Yes.
Itakase hayo masoko.
Yes.
Pray, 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 pray. La suko palamande sikaduska bahata. Lika hato. Weka mikono yako pamoja. Weka mikono yako pamoja. Weka mikono yako pamoja. Takasa hayo maeneo. Takasa hayo maeneo.
Yes.
Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Takasa hayo maeneo.
Yes.
Nenda mpaka kijijini.
Yes.
Takasa hayo maeneo.
Yes.
Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Nenda mpaka chanzo cha tatizo.
Yes. Yes.
Takasa hayo maeneo.
Yes.
Takasa hayo maeneo.
Yes.
Masikata yabata yabata kapa yamando.
In Jesus name.
Amen.
Wakati Elisha anapoombea Yeriko kwenye ile maji anasema hapata kuwepo. Hapata kuwepo nini? Hapata kuwepo tena kuzaa nini? Mapoza. Kuna kitu gani ambacho hujakifurahia kwenye maeneo yako? Nataka tukiambia sasa hautakuwepo tena. Huu ni muda wa kukikemea usiwepo. Kama ile eneo iliyo hamna faida, kemea hiyo roho. Kama ile eneo hamna amani, kemea hiyo roho. Kama ile eneo hamna hiki, kemea. Chochote tunachokiona kwenye ile eneo kikemea. Sema eneo ninaloishi, nalofanyia kazi, nalofanyia shughuli zangu, kila kinachozaa mapoza na kikemea na kukiondoa.
Eneo ninaloishi, nalofanyia kazi, nalofanyia shughuli zangu, kila kinachozaa Na kikemea na kukiondoa.
Sasa changamka, tembea, tembea. Nione kila mtu amechangamka.
Yes.
Weka mikono pamoja, tembea, kemea. Taja, taja, taja. Taja kama eneo hilo inasababisha biashara kuharibika.
Yes.
Inasababisha kutokupata nyongeza mshahara.
Yes. Yes.
Inasababisha kutokupata wateja.
Yes. Yes.
Inasababisha kutokupata jambo zuri.
Yes. Yes.
Kemea, kemea, kemea.
Yes.
Sema haitakuweko tena jambo hili.
Yes. Yes.
Halitakuweko.
Yes.
Sema kama Elisha.
Yes.
Sema kama Elisha.
Yes.
Elisha alipoenda kwenye chanzo cha maji, alikemea akasema, haitakuwapo tena kuzaa mapoza kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Haitakuwapo tena kuzaa mapoza kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Kemea usichokitaka katika eneo hilo.
Yes. Yes.
Kemea usichokitaka.
Yes.
Yale yote yanayojitokeza kwenye ofisi yako, yanajitokeza kwenye biashara yako, yanajitokeza kwenye kazi yako, kwenye ajira yako, kwenye hali yako ya maisha ya kawaida.
Yes. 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 Yes.
Kemea chochote kwenye eneo hilo.
Yes. Yes.
Prayer.
Likapayamando suparabahanto lekayamando sukoparadiga likahasokopayada lakayamondo sikadayamando sukoparadiga likayamando sikata kadayamando.
Masakatalaba lakatalavida ba alakatelevida rezukotelemina antalaba shakatalaba.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
Hatukusoma maandiko mpaka mwisho because of time. Nitaka tunyonye maombi. Kumbuka tumekuja hapa kwa ajili ya kufunga na kuomba.
Oh yes.
Lakini ungeendelea na maandiko yanasema walipokuwa wakiomba pale, moto ukashuka. Ukaingia kwenye lile hekalu. Now, I want us to call fire.
Yes.
Upande huo unanielewa. Nataka tuite moto.
Oh yes.
I don't know moto utatokea physically au spiritually.
Oh yes.
Lakini nachokijua kuna moto utatokea mahali.
Oh yes.
Utaunguza ushirikina uchawi wote.
Oh yes.
Oh yes.
Utafichua vilivyofichwa. Na baada ya maombi ya watu mtashangaa.
Oh yes.
Utaona vitu vya ajabu.
Oh yes.
Pale ofisini, pale nyumbani, kwenye mtaa wako, kwenye mji wako, vilivyojificha miaka na miaka.
Oh yes. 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 Yes.
Bwana ataviumbua kwa moto.
Yes.
Bwana ataviumbua kwa moto.
Yes.
Somebody call fire. Prayer, pray, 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 pray. Ita moto, ita moto, ita moto, moto.
Yes.
Shababababo. Na alika moto.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Katika eneo naloishi.
Yes.
Eneo langu la kazi.
Fire.
Eneo langu la biashara.
Fire.
Eneo langu naloshinda.
Fire.
Kila leo.
Fire.
Kwenye mji wangu.
Fire.
Kwenye mtaa wangu.
Fire.
Kwenye nchi yangu.
Fire.
Maeneo yanayoharibu ardhi.
Fire. Fire.
Maeneo yanayoharibu mji.
Fire. Fire.
Maeneo yanayoharibu nchi.
Fire. Fire.
Maeneo yanayoharibu biashara za watu.
Fire. Fire.
Kwenye masoko.
Yes.
Moto katokee.
Fire.
Uchome.
Yes.
Sio moto wa kuchoma mali za watu.
Fire. Fire.
Sio moto wa kuchoma mali za watu.
Yes. Yes.
Sio moto wa kuchoma majumba.
Yes. Yes.
Bali moto wa kuchoma vitu vya kishirikina, vya kuzimu.
Yes. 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 Fire.
Choma.
Fire.
Choma.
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 Tunachoma.
Choma.
Tunachoma.
Choma.
Tunachoma.
Choma.
Tunachoma.
Choma.
Fire.
Fire, go fire, go fire, go fire, go fire.
Meradia zuko televida.
Yes.
Mashaka talavida.
Command fire.
Masaka Mashaka
Command fire. Command fire. Command fire. Command fire.
Yes.
Hata Elia alita moto mbele ya miungu ya bahari.
Yes. Yes. Yes.
Elia alita moto.
Moto.
Kila walipo na miungu.
Moto.
Ita moto.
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 Moto.
Taja eneo lako.
Yes, fire.
Wakati unaita moto.
Fire.
Taja eneo lako.
Moto.
Wakati unaita moto.
Moto.
Taja eneo lako.
Moto.
Taja hilo eneo.
Moto.
Taja hilo eneo.
Fire.
Mahali uliko taja eneo.
Fire.
Wewe unaangalia kwa njia ya mtandao.
Taja eneo. Fire.
Wewe unaangalia kwa njia ya Facebook, YouTube na mitandao mingine ya kijamii au kwa njia ya TV. Kwa jina la Yesu, kama unaweza andika kwenye karatasi maeneo ambayo nataka niombee sasa. Andika maeneo, yaani maeneo yako ya kuishi, yaani maeneo ya kazini, watoto wako wanaposoma, kila maeneo wanataka yakombolewe. Tunatuma moto sahihi. Wewe unaangalia kwa njia ya mtandao ambao unaweza kukomenti, nenda kwenye comment section, andika maeneo hayo. Nitajie maeneo ambayo nataka niombee. Nitaingia kwenye comment section. Baada ya maombi haya nitasoma zile comment, nitaendelea kukuombea. Andika kama ni eneo lako pale sokoni, kama ni kwenye ofisi yako pale, ile idara yako iandike, ile ni eneo gani, ni maeneo gani unataka niombee. Yaandike, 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 yaandike. Nenda kwenye comment. Wewe ambao unaangalia kwa njia ya mtandao, unaweza kwenda kwenye comment section, nenda uandike, nitayaombea maeneo na kuahidi prayer. Na wewe uliyeko hapa taja maeneo hayo. Tunapoendelea kuomba yataje, yataje, yataje. Moto uende huko.
Yes.
Mahali unakotaja, mahali unakotaja, ile ofisi unayoitaja, kile kitengo unachokitaja, ile position unayoitaja, ule mtaa unaotaja, ile nyumba unayoitaja, lile eneo unaolitaja, na amuru nikiwa madhabahuni, moto uende, moto uwake, fukua fukua kila vitu vya kichawi, kuanzia kwenye mageti, kwenye vioo, mahali kokote vilipofukiwa, palipo na nguvu za giza, pafichuliwe kwa moto, pafichuliwe kwa moto, viharibiwe kwa moto, vifaa vya kiuzimu viharibiwe kwa moto, viharibiwe kwa moto.
Yes. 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 Moto. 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 Moto.
Somebody call fire.
Yes.
In Jesus name.
Amen.
You know, mikono miwili juu. You will be so surprised maeneo unaofanyia kazi.
Oh yes.
Imani yako ndogo. Are you really fasting and pray? Ili eneo, hili jambo lingekuwa la kawaida ningesema tuje tujifunze. Tunajifunza na kuomba. Tena sio kuomba kawaida, tumefunga. Hatutaki kitu chochote zaidi ya ukombozi wa maeneo yetu. Kufunguliwa kwa maeneo yetu. I understand umekuwa mara nyingi ukisema, nimekuletea ndugu zangu waombee. Nimekuletea mradi wangu waombee. Leo hatuombea mambo, tunaombea eneo. Let me tell you, hata tukiombea ndugu zako wote wakawa sawa, hata tukiombea vitu vyako vikawa sawa, kama eneo sio sawa, utarudi kwenye hali ile baada ya muda mfupi. Nani amejua hiyo siri tangu leo? Utaizingatia eh? Usiingie eneo bila mfungo. Usiingie eneo bila declaration ya kinabii. Usiingie eneo bila kutamka baraka za Mungu. Nyanyua mikono miwili, sema Baba, tangu leo nimetambua katika eneo lolote unaonipeleka,
Katika eneo lolote unaonipeleka,
kama ulivyowapeleka Wayahudi Babylon, lazima kwanza uombee mji.
kama ulivyowapeleka Wayahudi Babylon, Lazima kwanza uombee mji.
Uliwapa assignment ya kwamba utawale mji, waoe na waolewe, waongezeke, Lakini sharti tulilowapa, waombee mji ufanikiwe, na wao watafanikiwa.
Uliwapa assignment kwamba utawale mji, waoe na waolewe, waongezeke. Lakini sharti uliowapa, waombee mji ufanikiwe, Na wao watafanikiwa.
Na mimi natamka leo, kwa kuombea mji wangu, nimefanikiwa, nimefanikiwa, Makofi na vigelegele na shangwe.
Na mimi natamka leo, kwa kuombea mji wangu, nimefanikiwa, nimefanikiwa. Powerful, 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 powerful.
Sijaona mikono na vigelegele na shangwe.
Power, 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 power.
Sema nimefanikiwa, nimefanikiwa wakati tunapiga makofi na vigelegele.